Ya kitaa, unapigwa ngumi mtaa huu, unadondokea mtaa huu. Hujasikia? Hii ni PMTV kushirikiana na Fay Heroes Sports Promotion
Inakuletea PMTV Ngumi Kitaa Episode 2.
kwa uwezeshaji mkubwa wa PMBet. Unapigwa ngumi mpaka unapata maono ya machela. Kwenye ring zitapigwa knuckles zilizopikwa zikapikika. Raundi zinatembea, dakika hazisimami, mitupo ya uso kwa uso. Hii ndio PMTV Ngumi Kitaa bwana. Pambano hili la zaidi ya bouts 10 litafanyika tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2025 pale 710 Garden Kawe, roundabout ya Maringo. Unaambiwa lazima mtu alale.
PMTV Ngumi Kitaa Episode 2. Lazima ulale.
Inaletwa kwenu na PMTV, Fay Heroes Sports Promotion, TPBRC na PMBet.
Hii tuliokuwa nayo.
Nyie mnaongoza kwa lipi?
Tunaongoza kwa kushiriki mara nyingi klabu bingwa na shirikisho. Sasa ukifika eneo kama lile, kama Simba ni eneo kubwa sana. Ukanda wa Afrika Mashariki na Kati sisi ndio tunaongoza. Kwa kucheza robo finali, nusu finali, finali.
Sawa. Finali imefika.
Kombe la shirikisho finali mimi nimecheza.
Finali imecheza lini?
Nimecheza mwaka imenitoka kidogo hapo mjini sana na Stella Abidjan mwaka 80 93.
93. Ile mliotoka na Stella Abidjan kule kwao mlitoka sare mkapigwa hapa mbili.
Tulipigwa. Hapa tukapigwa. Ya.
Wao una kumbukumbu nzuri sana.
Kumbukumbu hivyo hivyo. Sana sana sana.
Sawa, na awamu hii mmedondokea kombe la shirikisho na sasa mko hatua ya robo finali na draw itapangwa kesho.
Ya.
Wakati huo pia leo mkiwa mnacheza na Namungo. Namungo hapa mmekuwa mkisumbuka sana.
Ya.
Sare zimekuwa nyingi, ingawa mliwahi kuwafunga goli 3, bao la mbali sana la Bernard Morrison, lakini baada ya hapo ni sare tu mnaambulia.
Ya. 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 Ya.
Namungo ya Mgunde kwa nafasi ya 12 wamedondoka, wana hali mbaya sana. Huoni kwamba leo watawang'ang'ania?
Ya. Kwanza tukianza kombe la shirikisho hilo sisi hatuna wasiwasi nalo kabisa. Yaani yoyote atakayeingia huyu mnyama huyu wa kwetu. Yaani yoyote atakayeingia shirikisho wa kwetu. Tukiingia Namungo sisi tangu enzi hizo japokuwa anatusumbua sio kwa timu hii, kwa Simba hii hapa. Hiyo tunamaliza mapema sana. Yaani hatuna shaka na Namungo hata kama miaka miwili sijui mechi tatu tulikuwa sare, lakini sio kwa Simba hii hapa hii. Yaani mapema mno unakufa yani.
Mzee wangu kutoka Tandahimba sio umebeba matokeo mfukoni?
Hamna kubebaje matokeo, si unaona tu matokeo ya Simba kwa msimu. Sio matokeo mabaya sana. Yaani mpaka hapa tulipo sisi ndio tuone matokeo mazuri.
Sawa. Na Fadlu Davids kocha mpya wa Simba, asilimia 80-90 wachezaji wapya. Kipi ambacho kimewapa jeuri ninyi mwanze kuamini kwamba kikosi chenu cha kupambania ubingwa wakati kila kitu ni kipya?
Kwamba tunamshukuru sana mwalimu wetu na uongozi wa Simba Sports kutuletea usajili mzuri kwanza, alafu wametuletea mwalimu mzuri. Yule mwalimu ni mwalimu wa vikombe. Yaani kwa sisi falsafa yake jinsi ilivyo, sisi wenyewe tuna imani naye asilimia zote. Kwa sababu ni mwalimu wa vikombe. Ni mwalimu wa vikombe. Yuko vizuri sana na vijana, yani vijana wanamsikia sana.
Yuko vizuri Fadlu?
Ya vizuri sana. Ni mwalimu ambaye ukimwangalia tu kama sisi wana michezo tunajua yule mtu.
Sawa. Kwa namna ambavyo Simba walifuta wachezaji kina Chama, kina Saido, wachezaji ambao kidogo ukiangalia walikuwa mastaa na age ilikuwa imeondoka na wakaleta vijana wadogo.
Ya. Ya. Ya.
Unadhani kwa namna ambavyo Simba amesuka kikosi na kocha ni mpya, kuna namna yoyote msimu huu anaweza akachukua ubingwa mbele ya Young Africans?
Sana. Kwa jinsi tulivyosuka kikosi. Kwanza sisi wenyewe wana Simba na wanachama wote hatukuwa na mategemeo kwamba tunaweza tukafanya haya yote tunayofanya kwa msimu huu. Tulikuwa tunajua kwamba tunakisuka kikosi kwa ajili ya msimu ujao. Lakini haya mambo wanayofanya vijana wetu na mwalimu wetu ni jambo moja kubwa sana. Tunachukua.
Mnachukua ubingwa?
Tunachukua. Tunachukua.
Sasa mnachukuaje ubingwa? Yanga wanaongoza ligi.
Tunaweza kuongoza kwa pointi ile moja. Sasa sisi bado tutakatiza sasa. Pointi ile moja, si tunawashika mapema wale.
Sasa mnashikaje mapema? Maana kuna mechi tarehe 8 mwezi wa 3 ambayo ndio itatoa taswira, na ninyi mkiangalia misimu minne Yanga wanawapasua.
Ni kweli, lakini kwa kikosi hiki hawezi kupasua. Hawezi kutupasua sisi kikosi hiki. Tuko vizuri.
Mechi iliyopita waliopasua kikosi hiki.
Kikosi hiki lakini wakati tumecheza nao Yanga Afrika, kikosi kina miezi hii miwili ni kipya, lakini walishughulika na walipata shida mpaka pata kigoli kimoja kwa kunyakunya sana. Lakini safari hii sisi tunawapiga mapema Yanga Afrika.
Mlijifunga ninyi kijili ule.
Mapema. Sasa wewe uone kama tulijifunga na kikosi kilikuwa kipya kabisa kile. Sasa sisi tunawapasua mapema msimu huu.
Mapema tu.
Raundi hii sisi tunawapiga wale.
Hatari kule go.
Kabisa kabisa kabisa. Hatuna shaka.
Namna gani pale?
Hichi kikosi cha Simba, we usipime.
Ingizo la Elie Mpanzu kibisa wala unalionaje ndani ya Simba?
Ile ingizo ni hatari, hatari mno.
Ile mashine nyingine baba, mbele akisogea mbele pale, akisogea mtoto Chasambi. Aya, wamemaliza.
Walete kati.
Lete kati. Mimi nakwambia, sure, Kibo inatokea pembeni. We mapema tu.
Kule mpanzo kule Kibu.
Ii, mapema sana.
Pale juu Ateba hawafu.
Kumbe umemaliza.
AHOUA yuko pale.
Unakosa nini sasa? Unapiga mapema oh. Wananchi wanapasuka mapema.
Lakini wamesema, wanasema mwamuzi huwa anakuwa sehemu ya mchezo, na kila mkimaliza mechi yenu mnatupa lawama kwa waamuzi, mpaka wazee pia mkakutana mkasema mnataka muhamie Burundi.
Wanasemaje?
Unadhani mwamuzi anaopaswa kuchezesha hiyo mechi anatakiwa atoke nchi gani?
Alafu kwa tatizo hilo tunalo wanalo wananchi. Sisi mwamuzi yoyote. Alafu sisi hatujihofia, sisi watu wa sports. Hatuwezi kusema mwamuzi kapendelea, sijui nani kapendelea. Sisi yoyote yule aje yoyote. Wao Waafrika hao ndio wenye malalamiko sana. Waamuzi wanawabeba. Sisi hatuzungumzi masuala ya kubeba.
Lakini mwamuzi wa mechi yenu iliyopita ilikuwaje?
Ile si kwa sports bwana.
Ile mechi yenu wa mwamuzi wenu alikuwaje yule? Mwamuzi aliochezesha.
Mwamuzi mechi iliyopita na Yanga Afrika. Alikuwa fair tu ile. Kwa sisi tulijifunga ile. Sasa lalamiko linatoka wapi?
Kutoka Tandahimba hakuna malalamiko, ila Dar es Salaam kuna malalamiko.
Hamna malalamiko. Kama atoka Dar analalamikia ile mechi iliyopita, huyu mchunguzi wa akili zake. Kwa Simba ile?
Anapaswa kupelekwa Mirembe.
Kabisa. Kwa Simba ile tulijifunga, sio walifunga wao. Makosa yalikuwa kwetu sisi. Kwa sasa hivi sisi wale tunawapasua Yanga mapema.
Lakini Kibu alipigwa kwenye penalty box pale, Kibu Dennis. Mwamuzi akasema amka bwana wewe.
Ni kweli, yale ndio maamuzi sahihi. Yale maamuzi sahihi yale. Sasa unaweza semaje waliwabeba?
Oh, wewe
Hawajawabeba. Yule maamuzi sahihi.
amenyoka.
Nyoka sana. Kwa sababu ukienda pale ukidondoka kizembe mwamuzi inuka twende. Inuka twende.
Haya, nitajie kikosi chako cha leo tuondoke hapa.
Kikosi cha leo mimi siwezi nikamuelewa mwalimu kwa sababu mwalimu kwa kile kikosi mimi nasema yoyote yule anacheza. Lakini pale mlangoni no hakika yule yule. Yule yule. Lakini hao mbele huku sijui beki wale wanabadilika kila siku.
Mbele.
Mbele Ateba yupo.